Mambo vipi ndugu yangu, mtu wangu wa nguvu kabisa. Mimi hapa ni Sami Baby na hii ni 69 Media TZ. Karibu sana nipate kujuza stori zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania, zikiwemo stori za udaku na umbea. Bwana, kule mtandaoni kimenuka, ikiwa jana ilikuwa ni birthday ya Mama Dangote na ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, na ambako pia watu mbalimbali walimtumia salamu na ujumbe wa kumtakia heri na maisha marefu. Sasa miongoni mwao alikuwemo mtangazaji wa Wasafi Aaliyah ambaye alichapisha picha akiwa na Mama Dangote katika pozi la upendo na kuambatanisha ujumbe wa kumtakia kila la heri. Na haikuishia tu hapo, leo pia Mama Dangote amechapisha video inayomuonesha Aaliyah akimpelekea keki ya siku ya kuzaliwa akimwimbia wimbo wa Happy Birthday, na baadaye walikata na kushiriki keki hiyo pamoja na familia. Na hata hivyo, katika sehemu ya maoni na comments kwenye machapisho yote mawili kumekuwa na maoni mengi yanayolitaja jina la Zuchu na mkwe, maana na maoni yao yanaonekana pia kuchochewa na tetesi zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii juu ya penzi la Diamond Platnumz na Aaliyah, ingawa hakuna pia uthibitisho rasmi kuhusu tetesi hiyo. Na tumekuwa tukisikia stori nyingi sana kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz kumkubali sana Zuchu kwenye familia hiyo na kumpenda kwa kiasi cha hali ya juu, hata kipindi ambacho Zuchu alikuwa akianza mahusiano na Diamond, lakini pia kwenye shughuli za familia, basi Aaliyah alikuwa akionekana mara nyingi sana yuko na Mama Dangote ama anakuwa yuko karibu na Esma Platnumz. Sasa stori zimekuwa nyingi sana za waja, lakini pia watu walisubiri sana kuona Zuchu naye akifanya jambo kwa Mama Dangote, lakini cha ajabu tumepata kumuona Aaliyah, na kumekuwa na tetesi nyingi kuhusiana na Aaliyah Diamond kwamba Aaliyah amekuwa ni mke wa pili wa Diamond, wamezaa na Diamond, stori nyingine kama hivyo, japo kipindi hicho Diva the Boss alikuwa akizungumzia mahusiano hayo na kusema kwamba Aaliyah yuko na Diamond kwa ajili ya child support na amekuwa akimsubiri ofisini hata saa 8 za usiku. Sasa wengi pia wamepata kuzungumza na kuweka maoni, na kuna mmoja alizungumza na kusema kwamba roho ya familia ipo kwa mtangazaji, lakini roho ya mtoto ipo kwa mwimbaji, ikimaanisha kwamba familia inamkubali sana Aaliyah, lakini mwanaume mwenyewe Diamond anamkubali sana Zuchu, na mambo yamekuwa ni moto sana sana kwa sababu Aaliyah amekuwa ni mtu ambaye anapewa upendo sana na familia ya Diamond Platnumz, ikimaanisha Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz. Sasa kwa upande wako, unadhani pia ni sahihi kwa mashabiki kutoa maoni hayo kwa Aaliyah na Mama Dangote, ama pia ni sahihi kile ambacho inasemekana kwamba Mama Dangote yuko karibu sana na Aaliyah kulikoni mkwe wake wa halali ambaye ni Zuchu au Mama Kijacho? Maoni yako ni yapi hapo? Drop comment yako, lakini kubwa zaidi subscribe YouTube channel yetu, like na kushare. Mimi hapa ni Sam Baby, bado niko hapa kujuza stories za ndani na nje ya Tanzania. Mambo vipi ndugu yangu, mtu wangu wa nguvu kabisa. Mimi hapa ni Sami Baby na hii ni 69 Media TZ. Karibu sana nipate kujuza stories zinazoendelea ndani na nje ya Tanzania, zikiwemo stori za udaku na umbea. Bwana, kule mtandaoni kimenuka, ikiwa jana ilikuwa ni birthday ya Mama Dangote na ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, na ambako pia watu mbalimbali walimtumia salamu na ujumbe wa kumtakia heri na maisha marefu. Sasa miongoni mwao alikuwemo mtangazaji wa Wasafi Aaliyah ambaye alichapisha picha akiwa na Mama Dangote katika pozi la upendo na kuambatanisha ujumbe wa kumtakia kila la heri. Na haikuishia tu hapo, leo pia Mama Dangote amechapisha video inayomuonesha Aaliyah akimpelekea keki ya siku ya kuzaliwa akimwimbia wimbo wa Happy Birthday, na baadaye walikata na kushiriki keki hiyo pamoja na familia. Na hata hivyo, katika sehemu ya maoni na comments kwenye machapisho yote mawili kumekuwa na maoni mengi yanayolitaja jina la Zuchu na mkwe, maana na maoni yao yanaonekana pia kuchochewa na tetesi zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii juu ya penzi la Diamond Platnumz na Aaliyah, ingawa hakuna pia uthibitisho rasmi kuhusu tetesi hiyo. Na tumekuwa tukisikia stori nyingi sana kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz kumkubali sana Zuchu kwenye familia hiyo na kumpenda kwa kiasi cha hali ya juu, hata kipindi ambacho Zuchu alikuwa akianza mahusiano na Diamond, lakini pia kwenye shughuli za familia, basi Aaliyah alikuwa akionekana mara nyingi sana yuko na Mama Dangote ama anakuwa yuko karibu na Esma Platnumz. Sasa stori zimekuwa nyingi sana za waja, lakini pia watu walisubiri sana kuona Zuchu naye akifanya jambo kwa Mama Dangote, lakini cha ajabu tumepata kumuona Aaliyah, na kumekuwa na tetesi nyingi kuhusiana na Aaliyah Diamond kwamba Aaliyah amekuwa ni mke wa pili wa Diamond, wamezaa na Diamond, stori nyingine kama hivyo, japo Kipindi hicho Diva the Boss alikuwa akizungumzia mahusiano hayo na kusema kwamba Aaliyah yuko na Diamond kwa ajili ya child support na amekuwa akimsubiri ofisini hata saa 8 za usiku. Sasa wengi pia wamepata kuzungumza na kuweka maoni, na kuna mmoja alizungumza na kusema kwamba roho ya familia ipo kwa mtangazaji, lakini roho ya mtoto ipo kwa mwimbaji, ikimaanisha kwamba familia inamkubali sana Aaliyah, lakini mwanaume mwenyewe ambaye Diamond anamkubali sana Zuchu, na mambo yamekuwa ni moto sana sana kwa sababu Aaliyah amekuwa ni mtu ambaye anapewa upendo sana na familia ya Diamond Platnumz, ikimaanisha Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz. Sasa kwa upande wako unadhani pia ni sahihi kwa mashabiki kutoa maoni hayo kwa Aaliyah na Mama Dangote, ama pia ni sahihi kile ambacho inasemekana kwamba Mama Dangote yuko karibu sana na Aaliyah kulikoni mkwe wake wa halali ambaye ni Zuchu au Mama Kijacho? Maoni yako ni yapi hapo? Drop comment yako, lakini kubwa zaidi subscribe YouTube channel yetu, like na kushare. Mimi hapa ni Sam Baby, bado niko hapa kujuza stories za ndani na nje ya Tanzania.